Mbona mmekaa kinyonge jamani? Mmekuja ibadani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe. Amina. Basi kwa muda huu tunakwenda kuanza ibada yetu. Karibu praise kwa ajili ya kumsifu Bwana, kwa ajili ya kuabudu na muendelee na mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tunaenda kumwambia Mungu tumesogea mbele zako, usitupite. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una haja ya moyo wako, mimi sijui, lakini mwambie Mungu asikupite, afanye kitu leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu ukafumba macho yako ukanyosha na mikono yako juu, ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu. Unapoabudu usimtazame mtu, wewe mtazame Mungu.
Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako tunakwenda kumsifu Mungu. Cheza kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza piga makofi yako ya juu namna hii. Aha. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na kuomba mtumishi wa Mungu Ayubu, muombe Mungu kwa ajili ya matoleo.
Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa Mungu ni mwema na mwaminifu juu ya maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya ibada ya kuabudu na kusifu. Watoto wako tunakuja mbele zako muda na majira haya, tunaleta sadaka zetu, tunaomba zikapate kibali machoni pako na ukapate kuzibariki sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Amina. Karibu Praise Team kwa ajili ya wimbo.
Tunaweza tukapiga makofi kwa Yesu. Haleluya.
Tumshangilie Yesu tena. Pigia makofi mengi Bwana Yesu. Amina. Mchungaji Naftali, uombee matoleo.
Funika macho yako tuombe sasa. Baba yetu uliye mtakatifu na mwaminifu, wewe unayetujua vema watoto wako, asante Bwana kwa kuwa watoto wako wamekusifu na kukuabudu. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Asante tena kwa matoleo waliotoa mbele za uso wako. Wewe ni Mungu uchunguzaye mioyo. Najua watu wako walionyosha mikono yao, kila mmoja ana haja ya moyo wake mbele zako, wengine magonjwa, wengine shida, wengine ukombozi, kila mmoja ana kilio chake. Wewe ni Mungu, angalia huzuni ya kila mmoja, angalia matamanio ya kila mmoja, angalia jinsi alivyojinyenyekeza mbele zako. Ninaomba Bwana ukatende. Anahitaji kupona ukaponye, anahitaji baraka ukabariki, anahitaji kwenda akaende sawa sawa na mapenzi yako. Na sadaka hii naileta mikononi mwako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen.
Haleluya. Unaweza tu ukafumba macho yako ukaabudu, tukiwa tunamkaribisha anaenda kutuhudumia kwa neno. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, Yesu,
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii,
Ombe. Mwaminifu Mungu uliye hai, asante kwa huruma zako, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako Yesu. Umetupenda, umetuvuta kwa kamba za pendo lako na kutusogeza kwenye madhabahu hii ili tukuabudu na tuliadhimishe jina lako. Nami Mungu ninawaleta watoto wako hawa wa kike kwa wa kiume kwenye madhabahu yako ya Mungu. Uliye na neno la kusema na wao, ninaomba useme nao, usinyamaze. Litume neno lako ili lituponye, litume neno lako litufungue, litume neno lako litugange, litume neno lako litutengeneze, ili tufae katika kazi yako, tufae katika utumishi. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema utufundishaye. Chukua nafasi utufundishe, utuelekeze, tuyajue yaliyo mapenzi yako na makusudi yako tukiwa hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, siache kusimama kinyume na roho za upinzani, roho za nguvu za giza, roho za erima mchawi zinazopingana na neno lako, naziamuru kwa uweza wa jina la Yesu, nazinyamazisha kimya na kuziharibu kwa jina la Yesu. Bali mkono wako Mungu kasimame kuwafungua wana wako na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiomba na kukuamini, amen.
Jambo jingine na kukombolewa ni jambo jingine. Unaweza ukawa umeokoka alafu una hasira kupita maelezo, unafikiria hasira ni kitu cha kawaida, kumbe ile hasira inatokana na nguvu ya kimadhabahu. Haleluya. Unaweza ukawa umeokoka, ukifuatilia kwenye familia yenu kuna wa kwanza wenu aliolewa akiwa amezalia nyumbani, alafu na wewe umezalia nyumbani ndio umekuja kuolewa. Unakuta na mwingine naye anakuja zalia nyumbani ndipo anakuja kuolewa. Lakini unakuta huyu mtu ameokoka, usiposhughulikia hii roho ya kuzalia nyumbani alafu kuja kuolewa, hicho kitu nakuja kinatokea kwenye uzao wako. Haleluya. Kwa hiyo natamani ujue umuhimu wa kuokoka ni jambo jingine na kukombolewa ni jambo jingine kutoka kwenye mifumo ya kimadhabahu ya miungu na mizimu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikusomee kitabu kile cha Isaya 52, Isaya 52 mstari ule wa pili na watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile Isaya 52 mstari wa pili na watatu, maneno ya Mungu mahali hapo yanasema, jikung'ute mavumbi uondoke, uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Haleluya. Sasa huyu mtu amefungwa, Mungu anamwambia inuka, jikung'ute mavumbi. Huyu mtu ameangushwa, anasema ujifungue vifungo vilivyo katika shingo yako. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anasema hivi, watu hawa, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Sasa hii Biblia inasema nira haikai kwenye mikono, nira inakaa kwenye shingo. Nira inaunganisha kati ya vitu viwili viende pamoja. Haleluya. Maana yake kwa wale wanaolima na ng'ombe, nira inaitwa joki. Kama ng'ombe mmoja hawezi akalima peke yake, ni lazima wawe wawili. Wakishaunganishwa wanavalishwa ile nira, wanaenda sambamba. Na sehemu nyingine Biblia imesema, anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa nini? Kwenye kutokuamini, kwenye kufungiwa nira, huyu Mungu anamwambia inuka, e Yerusalemu, jifungulie vifungo. Maanake kuna vifungo huyu amefungiwa kwenye shingo, kwa hiyo anahitaji afunguliwe. Huyu mtu ameokoka, amesamehewa dhambi. Haleluya. Natamani ujue kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, na umesamehewa dhambi na mbinguni unakwenda. Lakini kukombolewa ni kutoka kwenye mifumo uliowekewa, ni kutoka kwenye madhabahu, ni kutoka kwenye maagano, ni kutoka kwenye roho ya asili iliyokamata hatima, iliyokamata maisha, iliyokamata vitu vya kwako.
Unajikuta umezaliwa kwenye hiyo familia na hiyo familia inaabudu miungu. Sasa unaponeje kwenye hiyo familia inayoabudu miungu lakini umeokoka? Takupitisha kwenye mistari michache, utaona namna wale ambao walikuwa wamekamatwa, wale ambao walikuwa wameshikiliwa, waliokuwa wamekuwa wameokoka, lakini
Uharibifu kilipita, na kilipopita kile kitu kimetengeneza uharibifu kwenye maisha ya watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ujue umuhimu. Unaweza ukawa umeokoka unapiga pambio sana, ndio, lakini angalia mfumo kwenye ukoo wenu, angalia mfumo ulikotokea, angalia mfumo kwenye familia, angalia mfumo kwenye jamii unayoishi. Je, angalia mfumo kwenye eneo unalokaa. Mahali pengine niliwaambia, nikawatolea mfano, nikasema hapa tuko Mbeya, si ndio? Hivi kwa mtu ambaye anajua ile Simike, ukiwa unapita na gari unaenda Mbalizi, Simike, wangapi wamepita hiyo barabara? Wanapita hiyo barabara. Hivi ukitazama ile Simike, ukitoa ile jengo la Meta, unaweza ukasema iko Mbeya vijijini, Mbeya mjini. Halo? Iko Mbeya vijijini, Mbeya mjini. Lakini mandhari ya Simike ikoje? Ndipo utakapojua ile ardhi ya mahali pale haijakombolewa. Ikikombolewa haitakuwa na majengo yale. Haleluya. Hata kwenye eneo unaloishi utajua ile ardhi ikikombolewa haitakuwa kama ilivyo. Wewe angalia watu mliojenga kwenye hilo eneo, mko level moja. Kwa nini? Hiyo ardhi haijakombolewa. Waliotangulia kwenye hiyo ardhi, kuna maneno walitamka, kuna vitu walisema, wakafunga. Alafu unaona watu wanaokuja kwenye hilo eneo ni wa sample moja. Hakuna anayezidi uwezo wa kiuchumi mwenzie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo natamani ujue umuhimu wa kukombolewa na umuhimu wa kuokoka. Unaweza ukawa umeokoka, ni kweli unaishi kwenye ardhi iliyobeba laana, lakini haujajua namna ya kuikomboa hiyo ardhi iliyobeba laana. Wakuu wa huo mji walitamka maneno, na yale maneno yamefunga hatima, yamefunga maisha, yamefunga kibali, yamefunga uchumi, yamefunga ndoa, yamefunga utao, yamefunga kila kitu. Unapojitahidi, unajibidisha, huoni matokeo, huoni kusogea. Kinachosababisha ni nini? Umefungwa kutoka kwenye ardhi. Ulinunua, ulipewa hiyo ardhi. Umeokoka, umesamehewa dhambi na mbinguni unaenda, lakini kukombolewa ni lazima utoke kwenye mfumo uliowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. La Mungu, haleluya. Natamani nikupe mstari mwingine kwa sababu ya muda wangu siwezi nikasonga ndani sana. Kuna vitu fulani natamani uvijue kwa wepesi. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Ezekiel. Kitabu kile cha Ezekiel. Kama mtu ambaye anaweza kuwa na Biblia hapa anaweza kanisaidia kusoma Ezekiel 16 ili tuende haraka haraka nisipoteze muda.
Likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Yes.
Mwamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa Mhiti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongeza ule mstari wa 4 anasema alipozaliwa huyu mtu ambaye anasema baba yake alikuwa Mwamori na mama yake alikuwa Mhiti. Alipozaliwa anasema kitovu chake hakikukatwa. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikwambie hivi, iko hivi. Hapa anasema ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yerusalemu kilichosababisha machukizo mbele za Mungu ni miungu, ni kuabudu miungu, ni kumwacha Mungu na kuigeukia miungu mingine. Walipomwacha Mungu na kugeukia miungu mwingine wakaoa. Anasema huyu akaenda kumuoa Mwiti na Mwiti akaolewa na Mwamori. Haleluya. Kwa mfano leo niseme hivi, Mkristo ameenda kuolewa na mtu ambaye sio Mkristo. Haleluya. Au niseme Mnyakyusa ameolewa na Msafwa. Haleluya. Anaposema Mwamori na Mwiti, Mnyakyusa ameolewa na Msafwa. Msafwa na asili ya kwake na Mnyakyusa na asili ya kwake. Msafwa ana namna anavyoabudu miungu na Mnyakyusa ana namna anavyoabudu miungu. Sasa wanapokutana hawa watu ni madhabahu mbili zimekutana kwa pamoja. Mtoto anayezaliwa anazaliwa kwenye madhabahu mbili. Sasa angalia kinachotokea. Huyu mtoto anayezaliwa kwenye madhabahu mbili, huu ufalme unamkamata na huu ufalme unamkamata. Yaani hii madhabahu inamkamata, madhabahu ya kwa mama inamkamata, madhabahu ya kwa baba inamkamata. Inamkamataje? Sikia, iko hivi. Wanyakyusa tupo hapa. Nipungie mkono Wanyakyusa kama mpo. Amen. Iko hivi, Wanyakyusa, asili ya Wanyakyusa. Ukioa mwanamke wa Kinyakyusa, Sijajua kama leo hiki kitu kimebadilika. Ukiwa mwanamke wa Kinyakyusa, ili upeleke taarifa kwa Wanyakyusa, huendi miguu mitupu, lazima iende kuku. Kama ni mtoto wa kike itaenda kuku tetea, kama ni mtoto wa kiume itaenda kuku jogoo, kutoa taarifa kwamba amezaliwa mtoto wa kike, amezaliwa mtoto wa kiume. Wanyakyusa, hiki kitu kipo. Halo, Wanyakyusa, hiki kitu kipo. Sasa angalia, hichi ni kwenye ulimwengu wa roho, ni asili, na hiyo asili inatengeneza mazingira. Na kwenye kabila la Kisafa kuna mfumo wanaotengeneza kupeleka taarifa. Haleluya. Ile taarifa inayopeleka, wanamkabidhi mtoto kwenye madhabahu, na walipomkabidhi mtoto kwenye madhabahu, madhabahu zinampokea, na kuna maneno wanatamka, wanasema amezaliwa mtoto wa kiume, tunamleta mumupokee. Amezaliwa mtoto wa kike, tunamleta mumupokee. Na zile madhabahu zinamkamata, na zikishamkamata anakuwa yule mtoto. Hatimaye matokeo ya yule mtoto, anaanza kuishi, haoni mwelekeo, haoni afanyeje, nini kilichovuruga mfumo wa maisha yake. Ni roho za kimadhabahu. Anapotamani atoke, madhabahu zinasema sisi mpaka wetu kufanikiwa mwisho. Unavukeje mpaka? Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Natamani ukishajua hiki, nafikiri hata maombi yako yatabadilika, hata namna ya kwenda mbele za Mungu utabadilisha. Hautaenda kwa mazoea unavyoenda, utaomba kwa bidii, kwa sababu unajua waliokufunga wamejidhabiti, waliokufunga wako vizuri, hawajakufunga kwamba wamekuonea, wamekufunga. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, haleluya. Natamani uelewe kwa nini hizi roho zinashikilia, kwa nini hizi roho zinafuatilia, kwa nini zinafuatilia? Anapoangalia kama huyu mtoto amepelekewa kuku, taarifa ni nafsi ya mtoto inaenda upande wa kina mama, alafu angalia kinachotokea upande wa kwa baba. Mama mkwe haondoki mpaka kitovu kimeondoka. Alafu kitovu unakitunzaga wewe, anatunza mama mkwe. Naongea na kanisa, kitovu unatunzaga wewe, anatunza mama mkwe. Kikidondoka cha yule mtoto anapeleka wapi wewe hujui. Angalia kitu kinachotokea, anakupeleka kwenye naye maombi, zile roho zikawa zinapiga kelele, zinasema hawezi kwenda kusoma uchungaji huyu, ataendaje kusoma uchungaji huyu wakati kwenye madhabahu yetu hakuna mchungaji, na tuliweka agano hawezi akazaliwa mchungaji. Haleluya. Kuna watu leo ni wazinzi, sio kwamba wanapenda kuwa wazinzi. Kuna watu leo ni walevi na wao wenyewe hawaupendi ulevi. Haya ni roho ya kifamilia, ni roho ya kimadhabahu imekamata nafsi, hata usiambilike wala usisikike. Kwa nini? Hiyo ni roho, lazima ishughulikiwe. Ikishashughulikiwa kimfumo, nataka nikwambie, ukitoka unakuwa chombo kingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tushughulike na mifumo. Tumewekewa mifumo, hiyo mifumo imekamata hatima, hiyo mifumo imekamata vibali, hiyo mifumo imekamata uzao, hiyo mifumo imekamata nyota, hiyo mifumo imekamata. Ulipozaliwa waliona nyota yako, wakajua huyu ni mtu hatari, tufanyaje? Lazima tuizimishe hii nyota, manake kwenye familia atajidai huyu mama, kwa sababu kwenye familia akitokea mtoto kama huyu atamsaidia huyu mama yake, na akimsaidia mama yake, mama yake atatuletea, atajivuna kwetu. Wakaamua kukunyamazisha. Hivyo leo unapata shida ni kwa sababu ya mifumo waliotengeneza. Wewe nikupe mstari mwingine uone kwenye kitabu cha Yeremia. Naomba utanisaidia kusoma, mtumishi wa Mungu. Yeremia 50 mstari ule wa 31. Yeremia 50 mstari wa 33, mstari mmoja tu.
Yeremia 50 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana,
Mstari wa 33. Ndio. Wanakataa.
wanakataa kuwaacha.
Yes. Sikiliza. Anasema wana wa Yuda na wana wa Israeli wameonewa pamoja, na hao ambao wamewaonea wamewashika sana, na hao walioshika sana wanakataa kufanya nini? Kuacha. Yaani iko mifumo walioitengeneza, na ile mifumo imekushika, imekufanya wewe kuonewa. Ilipokufanya wewe kuonewa, ukashikiliwa, na kwa sababu umeshikiliwa, hawataki kukuachia.
Hawataki kuachilia ndoa yako, hawataki kuachilia uchumi wako, hawataki kuachilia kibali chako, hawataki kuachilia baraka zako, hawataki kuachilia mafanikio yako. Wanakushikilia. Wanakushikilia wapi? Kwenye madhabahu za familia, kwenye ule mfumo waliokuwa wameuweka, mpaka utakapopata ufahamu ya kwamba lazima nishughulikie madhabahu, ikiwa kuna madhabahu zimenikamata. Utakapopata ufahamu na kuanza kushughulika na madhabahu, nataka nikuambie, lazima utoke mwanangu. Lazima Bwana afanye, lazima Bwana akuvushe. Huwezi ukavuka kwa kawaida. Ili uvuke unahitaji bidii, na maombi yenye bidii ndiyo yaliyo na majibu. Haleluya, haleluya. Maombi yenye bidii ndiyo yaliyo na majibu. Kwa hiyo natamani ujue umuhimu. Unaweza ukawa umeokoka muda mrefu, alafu unaanza kumnung'unikia Mungu, unaingia kwenye maombi unanung'unika. Yaani unanung'unika, hujajua kuwa ni madhabahu za ukoo kwenu zimekufunga, ni madhabahu za ukoo kwenu zimekukamata. Sasa hizo madhabahu zimekuweka kwenye mfumo. Haleluya, haleluya. Ninaposema mfumo, unielewe mwana wa Mungu. Nitoe mfano unaweza kanielewa vizuri. Kwa wale ambao wamewahi kuona wanaolima na ng'ombe, ng'ombe anapoanza kulima ule mstari wa kwanza, anapoanza kulima hajui mwisho ni wapi wanaishia. Amen, amen. Anaijua ni mlimaji wanaishia wapi, alafu atakapofika pale anapotaka aishie, atamwambia top, kunja. Asipokunja, kinachofuata ni bakola, kinachofuata ni fimbo, mijeledi. Atapokunja upande huu, ataenda naye, atamwambia kama anataka kipande cha robo au cha nusu, atamwambia top, kunja. Atakapokunja ataenda naye. Atakapofika hata eneo la mlaba linaeleweka, tayari limetengenezewa, yule ng'ombe anakuwa ameingia kwenye mfumo. Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya. Akishaingia kwenye mfumo, anapofika pale alipokuwa amekatisha kona, hataambiwa kata kona, yeye mwenyewe anakunja bila kuambiwa kunja, maana anajua nini? Mfumo. Umeshaingizwa kwenye mfumo. Hata wana wa Mungu wengi leo hii wameingizwa kwenye mfumo, tayari wameshazoea matatizo, na ndio maana kila wanapokwenda wanatembea kwenye ule mfumo, hawatamani kuvuka kutoka mahali walipo. Mungu akupe neema utoke mahali hapo, pasua hilo geti, pasua huo mtandao, pasua hizo falme, piga, alafu ukute uko nje unarukaruka. Wanasema nini? Bwana amefanya, Bwana ametenda nini? Uko jambo Bwana amelikufurahisha. Utakapotoka kwenye mfumo, kuna vitu utaanza kuviona. Ukiwa ndani ya mfumo, huwezi ukaviona vitu, huwezi ukaziona baraka, huwezi ukaona neema, huwezi ukaona mafanikio, kwa sababu uko ndani ya mfumo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nisome kitabu kile cha Petro. Sikia, angalia kitu ambacho Petro anaongea. Petro wa kwanza mlango wa kwanza 18 na 19.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia Petro anachokiongea hapo. Anasema nanyi mpate ufahamu. Kwa hiyo ukishapata ufahamu ukauelewa kwamba mimi niko kwenye vifungo, anasema nanyi mpate ufahamu ili mpate kutoka katika mwenendo mlioupokea. Kwa hiyo iko mifumo tuliyoipokea kutoka kwa baba zetu. Hiyo mifumo tuliyoipokea ndiyo iliyokamata hatima, ndiyo iliyokamata hatua, ndiyo iliyokamata matokeo, ndiyo iliyokamata uchumi, ndiyo iliyokamata elimu. Haleluya. Yaani kuna mtoto mwingine tukawa tunamfanyia maombi, roho zinakataa, zinasema sisi hatuna msomi kwenye familia yetu. Inawezaje huyo asome? Kwenye familia hakuna msomi. Kwa hiyo ni madhabahu zimesema kwenye hii familia hatuna wasomi. Kwa hiyo unajitahidi, unaanza kumchapa mtoto viboko, hujui kwamba roho ya familia imekataa, hakuna wasomi. Na ndio maana unakuta mtoto akienda shuleni madaftari yote anarudi hana madaftari na Lazima ushughulikie roho zinazotengeneza mifumo. Ukishashughulikia hizo roho, nataka nikwambie, utaona huyo mtoto anaipenda shule. Sio kwamba mtoto hataki shule hivi, hapana. Uswe. Yaani sisi uso tuliwamori. Sasa Bwana Yesu anaelewa akisema uso tuliwamori. Nikawa namuuliza mke wangu nini maana ya kusema uso tuliwamori? Maana wao sio wa kuolewa, wao ni wa kuchezea dunia, wao ni wa kudangadanga. Kwa hiyo roho za madhabahu zinatamka kwamba sisi ni wamogi, sisi ni watu wa kuchezea dunia, sisi ni watu wazuri, watu wa kutekeza na dunia, sio watu wa kuolewa. Na ndio maana unakuta kuna watu wana sifa za kuolewa hawaolewi. Kuna watu ni wazuri wanapendeza hawaolewi. Unafikiri kwa nini? Roho za madhabahu, roho za miungu, roho za asili zimekamata kibali, zimeharibu mfumo, zimegeuza miondoko, zimegeuza njia. Uliokuwa unakwenda huko amekugeuzia unaenda huku, imekugeuzia. Natamani Bwana kutokee, Bwana asababishe jambo litokee, na hilo jambo likitokea utamfurahia Mungu kwenye maisha yako. Na Bwana akifanya, nataka nikwambie, utatembea unaenjoy kwenye wokovu. Haleluya, haleluya. Wokovu sio majuto, wokovu ni relax, wokovu ni kuenjoy, wokovu ni starehe, wokovu ni baraka, wokovu ni neema, wokovu ni shangwe. Unapokuwa ndani ya Kristo lazima ushangilie. Usiwe mtu wa kujuta, uwe mtu wa amani. Kwa nini? Bwana amekutoa kwenye vifungo. Aliyemwambia Yerusalemu inuka, natamani Bwana kuinue hapo leo. Atoe hiyo vifungo, akuondolee hivyo vifungo, akuondolee hiyo roho ya mateso, akuondolee hiyo roho ya umateka, asababishe jambo jipya litokee kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Naomba nimalizie kwa kitabu hiki cha mwisho, alafu twende tukaombe. Kitabu kile cha Isaya 42 22 24. Isaya 42, karibu mtumishi wa Mungu nisome.
Isaya 42
Isaya 42 mstari wa 22 na wa 24.
anasema kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Yes.
24 anasema, ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosoa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakutii sheria yake.
Amen. Haleluya. Haleluya. Sikiliza sasa kitu anachoongea hapa. Mungu anamwambia nabii wake Isaya ili ujumbe huu aupeleke kwa wana wa Israeli. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu ambao wamewekwa kwenye magereza, ni watu ambao wamefanyika kuwa mawindo. Unaishi kwenye ulimwengu huu kwa sababu umetengenezwa kwenye mifumo, unatengenezwa mazingira ya kuwindwa, umefanyika kuwa mateka, yani umewekwa kwenye gereza. Yani mtu aliyekaa kwenye gereza hana uhuru, aliyekaa kwenye gereza hana kitu cha kujiamulia, anaamuliwa na yule mkuu wa gereza. Sikia nikwambie, kila familia ina kuhani wa madhabahu, kila ukoo una kuhani wa madhabahu. Huyo kuhani wa madhabahu amekuwa mkuu wa gereza, anasimamia hatua zako. Unapojitahidi utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, anakushikilia. Unapojitahidi kutoka, anakufanya kuwa mawindo, anakufanya kuwa mawindo. Anatamani Bwana Yesu akutoe leo ili usifanyike kuwa mawindo kwa meno yao, usifanyike kuwa mawindo. Usikae kwenye magereza, utoke kwenye magereza. Usikae kwenye mashimo, utoke kwenye mashimo. Walioweka kwenye mashimo, uondoke kwenye hilo shimo, uende kwenye baraka zako. Waliokuweka kwenye gereza, utoke kwenye magereza. Waliokufanya kuwa mateka, utoke kuwa mateka, uende kuwa huru wewe. Pigie Bwana makofi mazuri kama unanielewa. Ongeza na kigeregere na shangwe na nderemo kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Natamani ujue mwana wa Mungu, najua ukijua ya kwamba kukombolewa ni jambo lingine na kufunguliwa ni jambo lingine. Utatembea kwa mazoea, utamwabudu Mungu kwa uhalisia wake.
Utamwabudu Mungu kwa uhalisia, maana utajua viko vitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Utajua viko vitu Mungu anafanya, maana kuna kitu Mungu amefanya, amekutoa kwenye umateka, amekutoa kwenye mawindo, amekutoa kwenye gereza, na sasa umekuwa huru. Kwa sababu uko huru, Bwana anataka afanye jambo ili Bwana watakaposema sio huyu aliyekuwa analialia, wanashangaa, wanasema Bwana amemchekesha, Bwana amemfurahisha, Bwana amemtendea. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana, Bwana akutendee. Na huu mwaka 2026 tuko mwezi wa tatu, haujachelewa. Bwana akutendee. Shughulika na hizo madhabahu, shughulika na hiyo mifumo, shughulika na hayo maagano, ili Bwana atende. Lazima ushughulike na maagano. Simama mahali ulipo, muda wangu umeenda. Simama. Natamani tuombe sasa. Natamani tuombe, mwana wa Mungu, alafu Mungu akupe neema ya kuomba. Mungu akupe neema ya kuomba, na unapoomba wewe ndio unayejua mahali ulipofungiwa, mahali ulipokamatwa. Wewe ndio unayejua ukoo wako. Mimi siujui, ila wewe ndio unayejua. Unajua asili ya kwenu, mimi sijui. Wewe unajua. Na wewe unajua kwamba kwenye familia yetu roho ya hasira inatutesa, kwenye familia yetu roho ya kutokuolewa inatutesa, kwenye familia yetu roho ya kutokutulia inatutesa, kwenye familia yetu roho ya mitala inatutesa. Wewe ndio unayejua. Ukishajua, nenda mbele za Mungu na hicho kitu. Unapoenda mbele za Mungu na hicho kitu, mwambie Bwana Yesu akufanyie kicheko. Mwambie Bwana Yesu, ninatoka hapa na nikitoka kwenye maombi haya nahitaji kuona matokeo, nahitaji kuona matokeo, nahitaji kuona Bwana amefanya kitu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Baba zetu waliingia kwenye mifumo ya maagano, wakatuuza huko walipotoa sadaka, wakatuunganisha na roho za madhabahu na roho za mizimu. Leo hii nimepata ufahamu na neno lako linasema tunakombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali ni kwa damu ya Yesu, ili tutoke kwenye mifumo tuliyoipokea kwa baba zetu. Hii leo, hiyo mifumo tuliyoalisishwa, hiyo mifumo tuliyounganishwa kupitia vitovu tulipozaliwa, wakatupeleka kwenye madhabahu zao. Leo naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ipite kwenye hicho kitovu, ipite kwenye uzao, ipite ndani yangu, initenganishe na hiyo mifumo, initenganishe na hiyo madhabahu, initenganishe na hayo maagano, initenganishe na huo mtandao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mfumo wote uliyekamata kibali changu, uliyekamata neema yangu, uliyekamata mafanikio yangu, leo ninaubomoa kwa jina la Yesu. Leo ninauvunja kwa jina la Yesu. Bwana, nipe neema ya kushughulika na madhabahu zilizonifunga kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa chako mwenyewe sasa, wewe ndio unayejua, tamka mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu ashughulike na hiyo mifumo. Nenda mbele za Bwana, omba mwenyewe sasa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeishi na kutawala. Hakuna jambo Mungu ambaye unalituma neno likarudi kama lilivyo. Unasema nalituma neno ili kutuponya kwenye maangamizo, na hili neno lako umeliachilia jioni ya leo, e Bwana, ili lisababishe matengenezo kwa kanisa lako, ili tutoe kwenye mifumo ya madhabahu ya maagano, kwenye mifumo ya madhabahu ya miungu, kwenye mifumo ya madhabahu tuliyotengenezewa. E Bwana, viko vitu haviendi, hatuoni matokeo, hatuoni kuvuka, hatuoni kusogea, hatuoni kuendelea, ni kwa sababu ya mifumo tuliyotengenezewa. Tumewekewa uzito, tumewekewa uzito, miguu yetu imekamatwa, hatua zetu zimezuiliwa, hatujafikia baraka, hatujafikia hatima. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninapangua kila mtandao, ninapangua kila ajenda, ninapangua kila mfumo, ninapangua kila mtandao kwa damu ya Yesu. Ninawatenganisha wana wako hawa na madhabahu za asili, na madhabahu za giza, na madhabahu za miungu, na madhabahu za maagano, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na Usiwapungukie, walinde na kuwatunza, wahifadhi na kuwatetea, uwapiganie kwa neema yako Yesu, katika jina la Yesu ninawaachilia chini ya mbawa zako Mungu, ukawatunze. Pokea sifa, heshima na kuwatunza, wahifadhi na kuwatetea, uwapiganie kwa neema yako Yesu, katika jina la Yesu ninawaachilia chini ya mbawa zako Mungu, ukawatunze. Pokea sifa, heshima.
Amina. Kwa wakati huu nimkabidhi kiongozi wa matangazo, nimkaribishe kiongozi wa matangazo. Karibu kwa ajili ya matangazo.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, ketie mahala pa juu palipoinuka sana. Wewe umeketi juu mbinguni, lakini macho yako yanawatazama wanadamu. Ni majira na wakati huu tumekusanyika mbele zako. Ninajua jicho lako linaona. Hakuna aliye kama wewe juu mbinguni wala chini duniani. Asante kwa ajili ya neno lako Mungu. Asante kwa ajili ya watoto wako Mungu. Ninaamini kila mwenye masikio amesikia. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaachilie nguvu yako kwa kila moja kwa ajili ya uponyaji, maana mioyo yetu inahitaji kupona, akili zetu zinahitaji kupona, mawazo yetu yanahitaji kupona. Ni nani awezaye zaidi yako Yesu? Damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya utakaso, takasa miili, takasa roho, takasa nafsi, tukae sawasawa na mapenzi yako. Zaidi sana Bwana, tunarudi makazini mwetu, tunaomba Roho Mtakatifu tutangulie, usimwache hata mmoja wala kumpungukia, sawasawa na mapenzi yako. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen.